Uvira, Uvira. Watu wanajiuliza milio ya jana ilikuwa ya nini? Ya jana juzi ilikuwa ya nini? Je comprends que kuanzia 21h 20 minutes mpaka ilifika 22h milio ya marasasi ilikuwa nalia na ilikuwa nasikilikana iko maquartier Kasenga, quartier za Kavimvira kule mapale Mamuramvia zililia sana za mingi. Watu wakajiuliza piko nini? Eske adui anaingia ama nini? Uvira kuna adui. Ikifika ma 0h a 1h mabombe zikasikilikana, zilipigwa lakini mbili mbili, tuseme mabombe ni bombe mbili tu, lakini mbili ya mingi inaanzaga kumbili. Watu wengi walikuwa wanajiswali ma question ke piko nini haswa yenye iko ni problème ya nini, piko nini, piko nini, piko nini. Mama kusema adui aliingia, wengine kusema ibu na wazalendo wanakorogana, wengine wakaongea vitu ya mingi, wengine M23, wengine maneno ya mingi sana. Batu Uvira tunapenda kuongea sana haswa bale baba yetu na mama yetu wanapendaga maligala na mkifulani wanasema ko badeta ndio kisi walisema, ndio kisi walisema, lakini sio hivyo. Just leo ndaongelea vitu mbili, ndaongelea kuhusu ile mabombe ile siku na kuhusu barabara inaishia wapi, na mpaka sasa sijui ni barabara haiongeleka. Ndio maana mnaona mimi natia hata foto ya barabara kujua kupenda tu akre na tuangalie kisi gani tutaongelea kuhusu barabara. Acha nikukumbushe, karibu kufuata habari zetu, na ni habari sana sana kuhusiana na barabara, ni habari sana sana kuhusiana na Uvira ile mabale lilie ile siku ni ya nini. Lakini kitu kimoja ndakukumbusha ama kitu kimoja utapasha fanya kwa maana saizi, jikumbushe ku aimer, ku partager, ku like na kunani na kujiabonner. Manake ujikumbushe pale ku subscribe, share, like na comment kwa juu unapata kila siku mahabari yetu, uko kwa kwanza kupata habari zetu, uko kuna kwa pili mwale somo premiere anapataga habari zetu za mwanzo mwanzo kabisa, na huko kuna kuwa parta hizo habari zetu. Naanza na habari za Uvira ile siku. Pourquoi ile siku masasi liliaka? Est-ce que tunasaulika kama tu Uvira masasi ilikuwa nalia depuis zamani kabla hata tuyaiwaga M23 masasi ilikuwa naliaka? Mais batu sasa bashaanza kuona hapana masasi bazalendo, hapana masasi bali kunywa pombe wanapiga masasi, hapana. Depuis Uvira wa depuis zamani ba wapiga masasi kiolela. Tulisikia masasi mtu fulani alikatika moto. Tutasikia masasi walikuwa naenda hivyo. Tutasikia masasi labda na ile ile siku ilikuwa ya vile. Lakini mshuku kwa juu mnaanza bisikia inakuwa oh wazalendo, inakuwa oh wa fulani, inakuwa oh wa fulani, hapana. Depuis zamani nilikomala na kumalaga Muvira panapigwa masasi kila siku. Toute la journée, kila siku zilikuwa nalia. Mais juu tushakuwa na adui, njoo bakizipiga kidogo watu wanaanza paniquer, adui alishaingia, bana fulani wanaingiza adui, hapana. Hapana. Batu Uvira tunasema sana. Huu kaya ba ya banani walibomola. Wewe ulikuwepo? Ulikuwa sawa ilikuwa ni bomola. Ulikuwa sawa ilikuwa ni bomola. Ojisi tuko nasema vitu tuko na mapreuve. Nilikuwa na niliona walibomola ile ka okay. Mais sio unasema juu bakufurahishe, ama unasema tu juu ufurahishe wenzako wenye uko nao kunapiga nao ligala, wafurahishe tu basikie kama na wewe unasema kama basikie kama na uko mzee mwenye unapigaga ligala nao. Hapana hivyo vile bana. Au zile bombe zilikuwa walikuwa na atake baibu. Ulikuwa parmi wale watu walienda atake baibu, ulikuwa wangapi? Ulikuwa wa mwisho, ulikuwa wa kwanza, ulikuwa nyuma? Sema kitu kinye uko nakyo uko nakyo na preuve. Sio unasema tu kwa juu wanasemaka, sio unafanya tu kwa juu wanafanyaka. Just hakuna vitu vyote vilikuwa Muvira, hakuna masasi yalilia si kwa juu ya adui, hakuna masasi yalilia juu ya fulani na fulani balikorogana, hakuna, hapana, hakuna vile. But masasi yenye ililia ile siku ilikuwa walikuwa kuna sukula maboro yao, walikuwa wanazisukula wanazitosha mufro, na inabidi bazitoshe mashamba, ndio walikuwa wanazitosha mashamba na kuangalia kisi gani zitekala mbone itanjuma balizipigaga usiku na bakupigaga za mingi. Na ile mabombe nilisikia lilia, mabombe mkasema mabombe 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 lilia, ilikuwa ni mabombe juu ya bitu benye zilikuwa zishafunguliwa, hakuna gisi banaweza bakazifunga bila kuanza kuzipiga. Na ilikuwa ni mbili walizipiga chini, ilikuwa ni magrenade na zilikuwa za 5 tonnes. Mais batu waliongea bakapaniquer, bakasema vitu vya bisekimekanaki, bakaonesha kumbe defo wanaya vitu vya mingi. Ukijifanya unayua, Bafaransa wanasemaga ule mwenye anasemaga anayua ayui kitu, na ule mwenye anasemaga ayui na ayui kitu. Sana nani mwenye anayua kati yetu? Ni ule mwenye anakalaka kimya kila siku na anasema mie ni ye, maana yeye ajionyeshe kama anayua, yeye ajionyeshe kama ajui.
Tuwache kuwa na mapanique mwa ya basazi, tukuwa naacha mapanique baba yetu toujours wa baba yetu na mama yetu. Muko na mapanique zimwa, mkianza paniquer watu hapo ewa tutafunga vitu tunaenda tena makambi. Sasa tena tulikuwa makambi, tuache mapanique bagra. Hii ni habari ya saa 6 na wasalimia kwanza kwa jina la Yesu Kristo, na wengine Waislamu, asalamu alaikum. Nilianza bila kuwasalimia na mimi nasalimia mtu selon na gisi kwenye iko habari ya mchana, habari ya saa 6, habari ya jioni, habari ya asubuhi, ni wewe sasa kwenye huko, ça dépend na kwenye huko. Sasa turudie mu mada yenye inatutuma sisi tukutanane. Mada yenye iko hapa sasa ni kwa juu ya Uvira, pourquoi tunapendaka kuongea vitu wenye haviko. Bama walisema hapana, wewe Samuel unakuwa unasema vitu tunaviona ni vya mzuri, lakini singine unakuwa unatukwaza. Ndakukwaza tu juu mimi sipendi mtu mataongea vya uongo. Ndakukwaza tu juu mimi sipendagi mtu mwenye atapaniki vitu vyenye haviko. Paniki vitu vyenye unajua uko na ukweli yake, lakini usipaniki vitu vyenye unajisikia tu kusema, unajisikia tu kusikia muligala. Ndio hivyo vitu na barabara. Oh, hapana, barabara itajengewaka. Oh, unaona barabara washaka iacha, barabara hivi na hivi na hivi na hivi. Mzee, mama, garçon, fille, ulikuwa sasa walisema barabara wanaiacha. Ulikuwa na gouverneur ama ulikuwa na president wa republique ama ulikuwa na ministre wa mabarabara akasema hii barabara ya Uvira itatengenezeka? Kama barabara ya Uvira itatengenezwa, pourquoi magari zao zingaliki mkartier? Tungana naziona zingana pita barabara. Pourquoi kilalo ya mlongo ya nani ya Kavimvira bangana pigania baitengeneze? Baitie fasi yake. Si unajielewa uko mu probleme zako zinakusumbua na familia yako, usiku unaenda sumbua zingine familia. Ile maneno yenyewe kwenda ongea, sio kila mtu ataipenda. Ni wadogo sana watafurahia ile maneno yako, na ni wadogo sana watakamata ile maneno yako wanaendelea kuikomante. Lakini ni wa mingi wenye watachukia ile maneno yako na kuona kama vile unawaingiza mpieje. Gra, kama ulifurahiaga maisha ya mkambi ama dadangu, kama ulifurahiaga maisha ya mkambi, sio tupende maisha ya mkambi. Na waza tuliona bama tulikuwa tuko pale deja, tulikuwa tuna circuler tunaviona. Mais sasa tuko na circuler mahabari, barabara itajengewa, sasa tuko circuler mahabari, oh mubazalendo ba trouble, sasa tuko na circuler mahabari, oh ba ibu ni ba mwizi, sasa tuko na circuler mahabari. Maki unatembeza habari selo kisho peke. Wewe peke tu unajisikia, unalala unalamuka, tate yako alikupiga kofi, unajisikia kutembeza tu habari kisho unajisikia. Ce n'est pas bien. Tujikaze, tujiforce, tuangalie nini tunastahili kufanya, tuangalie nini hatustahili kufanya, tuangalie nini tunastahili kusema, tuangalie nini hatustahili kusema. Kwa sababu sa unasema ile maneno unakuwa unaiongelea mtu. Uvira piko amani, bazalendo biko nalalamika kila siku, Uvira amani, Uvira amani, Uvira amani. Unaenda lalamikia mtu hivi ni Uvira hakuna amani kila siku manani naliaka. Unapenda ule kama diaspora ndio tunawaitaga bale bageni, bale watu wanakuwa mabulaya kule. Hao watu wanakuwa maburundi wapi? Bakijenga kupale. Na kama bajenga pale banaenda jenga tena mkartier, banaenda jenga Burundi, unakia sisi oh banaenda tu jenga mwinchi jirani, wanashindwa kujenga nchi yao. Watajenga nchi yao haina huko wafukuzi. Wewe ndio unawapanike kwa réseaux sociaux. Eko ndio unasema sema vya kusema venye unajisikia kusema unavisema kwa réseaux sociaux. Unawapanike kisha unashindwa kuifanya tena kwa banaenda kujengea mwinchi jirani. Eske mbele ya kusema unakuwa na raison? Mbele ya kusema unakuwa na waza vitu vyenye utasema. Wewe ushajiuliza juu ya diaspora wajenge kweli. Ma group WhatsApp. Kutengeneza ma group WhatsApp kwa sababu ndio chanzo ya watu kuwa naongea wanajisikia. Jifunze kupitia akili yako. Jifunze kupitia akili yako. Ila mwenendo wako ukikuwa mubaya, hakuna mtu ataanza suete mwenendo wako mubaya. Mwenendo wako ukikuwa ya mzuri, kila mtu atapenda ile mwenendo wako ya mzuri na kila mtu atapenda mtembee naye. Ça dépend ama selon gisi wewe peke kwa uko tembea. Mais wewe tu njo ule wa la mkaga usubuhi unaenda pana habari, ma information yenye haikuwaki, ma information yenye iko, ma information yenye manake yenye iko kama niseme hai sielewi. Niliwaambia que les jeunes ba baba ba mama ba Uvira ndio biko nausha Uvira. Pourquoi nasema vile? Na mimi maneno nairudilia tena juu ya nini? Tant que rebelle ayafika Uvira, ma video iko kana iko publier, batu biko kimbia Uvira na rebelle ayafika Uvira na wenye biko publier zile ma video ni ba rebelle.
Bali kuna zitosha kwa kama sio ba mama yetu, ba dada yetu, ba kaka yetu walikuwa Muvira, ba baba yetu ndio walikuwa wanabatumia. Ewana, mchana mwema ama asubuhi njema kwako ama jioni njema kwako, na kutakia mapema sana. Tutakutana tena saa 12 jioni tupate kuongea na tupate kumaliza hili swala kama kawaida yetu. Niliwaambia nilirudia rasmi, na kama nilirudia rasmi ni lazima tuendelee kupambana na tuendelee kusapotiana kwa kushare.